Mtu kama Baba Dangote anaweza kuwa kwenye wakati mgumu zaidi kwa sababu yeye ndo anaonekana kama boya sasa. Watanzania wanavyomchukulia. Yaani yule kumbe boya tu, ilikuwa analea mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye sasa hivi yuko kwenye wakati mgumu. Hakuna mwanamume ambaye yuko kwenye wakati mgumu sasa hivi kama yule mzee. Yaani yule mtu anakuambia sasa hivi yule mzee yuko kwenye wakati mgumu, dunia kaibeba kichwani. Kila anakokwenda anajiona amevuka nguo, anatembea uchi. Yule mzee sasa hivi pale alipo. Sasa kama mimi nisingeliweka kwenye mtandao. Yaani ningejitahidi ibakie kuwa kama niliweza kulistahimilia tangu niko msichana mpaka sasa hivi mtu mzima na mtoto ndo yule tayari ameshakuwa mkubwa. Yaani ningeangalia kwanza heshima ya mtoto wangu kwenye jamii. Waswahili wanakwambia kwamba unafanya ujanani unajuta uzeeni. Ndio vitu hivi sio nani Wema peke yake vimemtokea. Na pia mimi Wema bado sijamkatia tamaa kwamba hatozaa. Bado binti mdogo. Yaani labda mpaka atakapofika miaka 50 huko kama tutakuwa tukimshuhudia ndio tutajua sasa huyu muda umeisha. Lakini hatakiwi kukata tamaa. Lakini sio kwamba alichokifanya ni kizuri, sio kizuri. Hata kama alishawishiwa afanye hivyo, lakini sio kizuri isipokuwa.
Mtazamaji wa Carrymastory TV, I hope uko poa hapo ulipo. Mimi naitwa Nicky Tozi na kama ambavyo unaona mbele yangu nimepata nafasi ya kukutana na mama mwigizaji nguli kabisa wa tasnia hii ya filamu kwa hapa Tanzania, Madam Sonia. Madam, heshima yako kwanza.
Asante.
Mzima kabisa.
Mzima.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Nashukuru tumeuona bwana.
Asante.
Mimi nimefurahi sana kukuona siku hii ya leo, naamini hata wewe pia umefurahi kuniona japo sijui, najivutia tu upande wangu. Anyways, movies zinasemaje kwa hapa Tanzania? Filamu
Movie sasa hivi hamna. Sasa hivi tuko kwenye tamthilia tu, lakini kwenye movie hamna.
kwenye tamthilia movie hamna, ni kwamba biashara haipo huko, watu wanaiba sana filamu zenu au ni vipi?
Hiyo biashara imekufa kabisa. Yaani msambazaji hakuna. Kwa hiyo mtu wa kutengeneza movie yako mpelekee anunue hayupo. Tanzania nzima hatuna msambazaji.
Umekuwa kwenye game la filamu kwa muda gani kwanza?
Miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 na.
Zaidi ya miaka 20 na. Changamoto kubwa ilikuwa wapi wakati unaanza kuingia kwenye filamu kama mwanamke, kama mwanamama?
Mimi changamoto sioni kama zilikuwa kubwa sana, isipokuwa zingine zilikuwa kama wewe mwenyewe tu huna msimamo. Ukiwa huna msimamo utageuzwa daraja. Kwa namna yote ile. Kama mwanamke utatumika vibaya, mtu atataka kujaribu kama unapatikana au vipi. Sasa mimi nilikuwa nimeingia na msimamo wangu kwa sababu nilikuja kufuata sanaa, sikuja kufuata kujiuza wala sikuja kufuata mabwana wala sikuja kufuata mume wa mtu. Na ndio maana mpaka leo unaniona niko hapa, sijawahi kusikika kwenye gazeti, sijui kwenye kipindi, sijui kwenye nini, nimeingia kwenye kashfa hii au nimekashfa hii, hapana. Niko na sanaa yangu na naiheshimu na nailinda.
Unataka kuniambia kuwa kuna baadhi ya waigizaji wa kike walikuwa wanatumika kama madaraja ili wapate nafasi ya kuigiza, basi lazima watoke na director au mwandaji wa movie.
Hayo yapo mengi sana, tena hasa kwa wasichana wanadanganyika mno. Yaani msichana anaweza kaokota tu huko mtaani, unaona fulani yule, umeona yule yuko juu sana yule, basi na wewe ukikubali tu kuwa mpenzi wangu mimi, basi nitakupaisha mimi, nitakutengeneza wewe utakuwa. Yaani wasichana wengi sana wanafanyiwa hayo. Wengi, yani hata akija hivi msichana mgeni ukimwambia bwana wewe usikubali, kama umekuja kufuata sanaa, fuata tu sanaa. Mwingine anakuelewa, mwingine anaona kama vile unambania, au mwingine anaona kwamba wote tumeingia kwenye sanaa kwa kupitia hivyo, lakini sio kweli. Sio kweli. Mimi nimeingia kwenye sanaa na uhakika, yani na 100%, hata mtu anipe msahafu sasa hivi niishike afu tena niyape anavyotaka yeye, na uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu na uhakika mimi nilikuja kufuata sanaa, sikuja kufuata kitu chochote kile tofauti ya sanaa. Na ndio maana ninaiheshimu na ninailinda mpaka hii leo. Sijawahi kupata kashfa ya aina yoyote, na ninamuomba Mwenyezi Mungu isije ikatokea nikachafua familia yangu, nikachafua dini yangu, nikachafua nchi yangu.
Ina maana mama, hata majaribu yale director kusema mama, nataka niwe kwenye scene fulani basi tutoke na vitu kama hivyo, kutokea kabisa.
Sasa mimi kwangu inakuwa ngumu kwa sababu mimi nimetokea kwenye kikundi. Kwenye kikundi nilikoingia kulikuwa kuna utaratibu, kulikuwa kuna nidhamu, kulikuwa yani kila kitu. Yani vinginevyo ni kwamba wewe ufanye tu kwa sababu nafsi yako imetaka ufanye. Nje ya hapo ni kwamba utaangalia kile ambacho umeenda kukifata pale. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Mimi ni mwanamke. Mtu anakutizama kweli anakutamani. Sio kwamba nani awe director tu, hata mtu mwingine tu, watu wazima, watoto wadogo. Tena mimi ukichukulia hizi sini ambazo nazocheza za kuonekana kwamba mama ambaye napenda watoto wadogo, hii inanisumbua kuliko hata maelezo. Yaani kama ningekuwa na sijishiki au kujiona kwamba hapa nafanya hichi ni kwa sababu ya kazi, yaani saizi ningekuwa nimechafuka, hii Tanzania nzima haina maana. Lakini watu wanachokiona kwenye kucheza hawajakiona mtaani, hawajakiona kwenye gazeti, hawajakiona mahali popote, na kama wakiona ni kwamba niko kwenye kuigiza.
Wataka kuniambia mama yangu vijana wadogo wanapapatika sana wakikuona kwenye DM Instagram na wapi huko wanajaribu ku DM na nini ili walee.
Hey. Yaani mimi DM yangu mimi haiwezi kupita siku mbili bila kukuta kijana mwenye miaka 25, mwenye 26, akizidi sana miaka 30. Yaani haiwezekani ukakosa kwenye DM yangu kila siku. Vijana wasomi, wauza mitumba, sijui wafanya biashara, sijui yani kila aina. Mimi ninachofanya nasoma, kama vipi mtu namsalimia, basi hivyo, vipi na delete, mchezo umeisha.
Unadhani tatizo liko wapi kwa vijana ambao wanataka wamama, watu wazima wawalee? Na
Unajua sasa hivi imekuwa kama kuna fashion. Kwa sababu sasa hivi kilichokuwepo, watu wazima hawataki watu wazima wenzao. Sijui umenielewa. Mimi hapa mtu wa miaka sijui 60, 70, yani mimi ananiona kama tayari nishakuwa bibi tena hata kutembea siwezi. Sasa ukija kwa mtu kama mimi hivi anaona yani mimi yani ndio sifai, sifai. Sasa hii ndio inayopelekea na kina mama nao wanarudi kwa watoto wadogo. Sijui umenielewa? Yani kwa sababu ule uwiano haupo. Japo kwa sawa kuna wengine ni tabia yao. Lakini sasa hivi wamama wengi sana wanatembea na watoto wadogo, so wale watu wa umri wao hawaendani. Ukiona hivyo labda mtu ana mume wake ndani. Na hao pia vile vile waliokuwa na waume zao ndani, wengine vile vile inashindikana, yule mume anakuwa nje na wasichana wadogo wadogo wengi mpaka mke wake ndani anamuona hafai. Si umeelewa? Ndio kina mama nao wanabinjuka na wafanyakazi ndani, watu wa garden hawa, walinzi kwenye mageti wanabinjuka nao. Kwa sababu yani kina baba hawataki mtu mzima mwenzie. Anataka apate mtoto mdogo, sijui kuna kitu gani, mimi hata sielewi.
Madam Sonia, una watoto wangapi kwanza?
Mimi na mabinti wawili.
Una mabinti wawili.
Yeah.
Wana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza nilimzaa 87, mtoto wangu wa pili nilimzaa mwaka 90. Huyo wa 87 yeye anaishi Uingereza na huyu mwingine anaishi South Africa, lakini sasa hivi yuko Zanzibar.
Naambia mama yangu hongera.
Asante.
Okay, wewe ni mzazi na kuna kitu ambacho kimetrend sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii kikimhusisha Mama Diamond Platnumz kuweza kumtaja kusema baba yule ambaye sisi tulikuwa tunamjua wa Tanzania kuwa sie baba halisi wa Diamond Platnumz. Ukiwa kama mzazi na yeye pia ni mzazi ameweza kutaja kile kitu redioni, komenti yako ni ipi kwa kile ambacho yeye amekisema?
Yaani mimi comment yangu mimi kama mimi najizungumzia mimi, sitaki kujifananisha na mtu mwingine. Yaani nisingeweka kwenye mtandao. Yaani mimi nadhani kitu kikiwekwa kwenye mtandao, unatafuta majaji watakuwa wengi, mawakili watakuwa wengi, watakaopenda watakuwa wengi, watakaochukia watakuwa wengi. Sasa hivi watu mpaka wanatengeneza mpaka klipu za yani kama vile kujoki hili tukio lililotokea la Mama Dangote. Sijui umeelewa eh? Sasa kama mimi nisingeliweka kwenye mtandao. Yaani ningejitahidi ibakie kuwa kama niliweza kulistahimilia tangu niko msichana mpaka sasa hivi mtu mzima na mtoto ndio yule tayari ameshakuwa mkubwa. Yaani ningeangalia kwanza heshima ya mtoto wangu kwenye jamii, kwenye nchi yake. Diamond sasa hivi tunaweza kusema sisi kwa Tanzania tumemsimamisha kama ndo bendera yetu yani. Nchi zote wanatufahamu kwa sababu ya katika upande wa burudani. Yeye kama ni namba moja. Kwa hiyo anahitaji heshima. Na ile heshima sio sisi tu. Sasa mimi kama ingekuwa ni mwanangu, ningemwekea heshima kwanza mtoto wangu. Yaani naona kama vile labda nitakuwa nimemdhalilisha kumwambia kwamba huyu babake kumbe alikuwa sio, huyu kumbe babake sijui alikuwa hivi. Yaani naona kama ninamchezesha kwenye glasi ya maji alafu hajui wapi atashika. Lakini nazungumzia ni mimi, sizungumzii mama mwingine. Si umeelewa eh? La kwanza. La pili, kabla pia kufanya hivyo, kwa mimi ningekwenda kwa watu wa dini, mimi Muislamu. Ningemtafuta shehe yoyote au ningeenda hata kwa kadhi, nikaenda nikampa kwanza matatizo yangu yote kuanzia usichana wangu mpaka utu uzima huu, mimi mzee nimefanya dhambi hii na hii na hii na hii. Lakini sasa hivi kuna tatizo hili ambalo linanitafuna. Sasa je, nikitaka kuliweka wazi hili jambo nifanyeje? Yaani ningeenda kwanza kwa watu wangu wa dini. Najua kwenye dini nisingeharibikiwa, ningepewa mwongozo mzuri. Alafu sasa kama ningeambiwa kwamba natakiwa niongee, basi ningeongea mimi na familia yangu. Yaani kitu ambacho ningefanya, ningemwambia mtoto wangu kwanza, wawili mimi na yeye. Ningepiga magoti nimuombe kwanza samahani. Mtoto wangu tu hapo. Yaani kama ni filamu hiyo ni sini sasa nakupa. Ningemuita Diamond, mtoto wangu njoo, tungeingia ndani. Ningemweka kwenye kiti, alafu mimi kama mama, sikutakiwa lakini nimeshaifanya kosa, nimefanya kosa. Na ninajua kwamba mwanangu hajui, ningepiga magoti. Ningeongea na mtoto wangu na machozi yananitoka, nisamee baba, niko chini ya miguu yako, nataka kukwambia kitu cha ukweli kutoka katika moyo wangu. Huyu baba anayejitangaza kwamba yeye sio baba yako. Baba yako alikuwa anaitwa fulani, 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 kabila fulani, anatoka mkoa fulani, amekufa mahali fulani na amezikwa kaburi lake liko mahali fulani.
Nisingetaka na yeye pia atangaze, isipokuwa alikulea kwa sababu babako wewe alikukataa. Lakini wakati huo tayari nimeshapata moyo wangu kupozwa na barafu katika dini kwa kiongozi wangu wa dini. Kwa hiyo sasa hapa naongea na mtoto wangu, naye pia nataka anisamee. Tunakosea pia wazazi, sio kama tukosei. Ningemuomba kwanza radhi mtoto wangu. Kama tungelia wote pamoja, tungekumbatiana hapo pamoja, yangeisha, tunafutana machozi sasa baba tunaanza ukurasa mwingine. Tusiutangazie umma kwamba huyu sio babako, huyu aendelee kumweka kwamba ndio babako, lakini wewe fahamu hivyo. Yaani angeishia hapo. Yaani kwa mimi angeishia hapo, tungefunika kombe, tusingeipa dunia taarifa hizi ambazo zipo.
Nataka kuniambia Mama Dangote alifanya makosa kukisema kile kitu kwenye redio hadharani?
Hapana, hiyo nimezungumza mimi kwa upande wangu mimi. Yeye ameona ni sawa. Sio, unaelewa eh? Katika hivi vitu jinsi vilivyotokea, kila mtu anaongea cha kwake. Lakini wakina mama wengi ninavyowasikia mimi kutokana na pilika zangu ninapotembea, kila mtu anakuambia sawa, wanawake tunafanyiwa sana hivyo vitu. Na ni vipo vingi sana na hatutaki viwepo kwa sababu vinatuumiza. Huwezi kujua aliumizwa vipi. Sio, umeelewa? Yeye ameona ni sawa. Na mimi nakubali kwamba maumivu yapo, tunaumizwa sana wanawake. Mimi sijapitia kwa sababu mimi niliishi, nimeolewa, nimezaa watoto wangu, hiyo haso sijaipata, lakini ndani ya familia yangu wako ndugu zangu wengi sana. Tunalea watoto ambao hawana baba wengi, na tunajua yatakuja kutokea kama haya. Watu wamesoma, hawa watoto ambao walizalishwa na ndugu zetu na ndugu zetu wamezaa, walikataliwa, tumewalea kuanzia wadogo mpaka wamesoma, wengine wako chuo kikuu sasa hivi, wengine wako nje za nchi. Lakini iko siku najua hiki kitu kitakuja kikatokea. Si umeelewa? Kwa hiyo simlaumu, siwezi kujua alijisikiaje mpaka akaamua kuongea hivyo. Saa nyingine pia ni uchungu, ameamua tu sasa, naona maumivu yanazidi kila siku, huyu baba analalamika sijui hivi na hivi, mwisho basi ngoja tu niamue ili Watanzania wajue na mimi pia. Huwezi kujua saa nyingine ndio kapata relifu kubwa. Si umeelewa? Ndio vitu kama hivyo. Yaani hapa cha msingi mimi katika kichwa changu baada ili kutokea, tusimlaumu sana Mama Dangote. Majaribu katika dunia yako mengi. Si unaonaga kwamba kuna mtu kazaa mtoto kamtupa? Sio kwamba kamtupa, akili yake tu mwambie mtupe. Yaani kuna vitu nyuma yake vimempelekea mpaka kutupa. Ameshindwa kutoa mimba, anaamua mtoto yule anazaa, ananyonga, anatupa. Ni kwamba tayari ameshaona kwamba aliyempa ile mimba hayuko naye tena na wala hataki hata kumsikia. Na yeye pia akijitazama maisha yake, hata pakulala hana, anaendaje kuishi na yule mtoto? Si vizuri, kwa sababu Mungu hataki tufanye zinaa. Kama mume amekuja amenioa, hawezi kunikimbia mimi na mtoto ndani. Na hata kama atakimbia basi nitamtafuta mshenga, nitamtafuta baba yake mzazi, nitamtafuta mama yake. Yule mtoto mimi sitamnyonga na atapata sehemu ya kulelea. Sio, unaelewa? Lakini sasa tunavoishi hatufati utaratibu ambao wa kisheria, utaratibu wa dini. Dini yoyote ile. Sisi dini yetu ya Kiislamu tunaambiwa kwamba tuolewe kwanza, alafu ndo tukazae. Si unaelewa? Kwa hiyo hapo tumetengeneza family. Si unaelewa? Sasa wengi ambao ndio hawa single mothers ni kwamba maisha sasa yameenda, mtu kapata, matokeo yake ndio vitu kama hivi sasa hivi vinatokea. Lakini mimi nilikuwa naomba kama ingewezekana serikali, hasa kipindi hiki cha Mzee John Pombe Magufuli, ingetungwa sheria, au kama hiyo sheria ilikuwepo, mimi nilikuwa naomba iwe na meno sasa, kwa sababu hakuna nchi ya Watanzania wazembe kama sisi Watanzania kwenye swala zima la watoto. Watu, kwa sababu hawa watoto wanaona mitaani, watoto sio mitaani jamani, wale watoto wana baba zao. Mama na baba walifanya lile tendo, ndio mtoto alipatikana, sio mtoto wa mtaani yule. Sasa hawa wanaume bado wanachekewa, mimi ninavyoona wanachekewa. Kila siku watoto wanatupwa, kila siku mimba zinatolewa, kila siku watoto wa mitaani wanazidi, ndio tunaitwa wa mitaani, lakini kiukweli tunakosea. Sasa iwepo sheria, hii tunga kabisa sheria jamani, kuanzia tarehe fulani mwezi fulani, mtu kapata ujauzito, katembea na mtu kamkataa, amtaje. Yani wewe usitaje. Mimi hata kama wewe umenipa mimba, wewe mdogo mimi mkubwa, unaikataa, mimi jamani nisimame tu serikalini, jamani mimi huyu kijana nilitembea naye bahati mbaya akanipa mimba, akanipa umezaa na wanajeshi. Umezaa naye, imeenda pale imethibitika kwamba huyu ni mtoto wako, mwisho wa mwezi ukifika unakatwa mshahara, yule mama anapewa. Mtoto analea, mtoto mwanajeshi nchi hii hapati tabu. Sasa hii sheria kwa nini sirudi mitaani mpaka haya mambo yanatokea leo? Wanawake tunadhalilika. Wanawake tunadhalilika mno katika hili. Wakati wa mapenzi mtu anakupenda kutoka katika moyo kabisa, na unaona kabisa kwamba huyu sasa ndio mwenzangu. Unatafuta maisha, unaona sasa huyu nishapata mtu wa kuishi naye. Siku mbili kumbe mzee alikuwa anakulaghai. Sasa ule ulaghai ndio tunapelekea leo watoto hawa wanadhalilika. Wengine wakubwa kama hivi wameshakuwa wakubwa, ni udhalilishaji. Mtu anadhalilika. Sio, umeelewa? Mwingine ndio mtoto anachukua ananyongwa anatupwa, mwingine ndio mtu anakuambia nimetoa mimba, ni mauaji yanafanyika, lakini sheria inatakiwa isimame. Yaani kwa sasa hivi Tanzania serikali inatakiwa isimamishe hiyo sheria.
Kwa kile ambacho nimekiona baada ya tukio hili kutokea, watu wengi wamejaji na wengine wakisema kuwa labda kwenye asilimia 95 ya wababa wanalea watoto ambao si wao. Hii imekaaje kama mzazi?
Hiyo nayo pia ipo. Hiyo sasa ipo ni hilo sasa ni tatizo la sisi wenyewe wanawake. Kutokuridhika kwa namna moja au nyingine, au la ndio ile hali ya kuwa baba anajali sana nje kuliko ni ndani. Mama anapoamua sasa nimchukue mfunguo wa geti, ndio hayo yanatokea sasa. Mama anapoamua sasa nilale na shemeji yangu, ndio hayo yanapotokea. Mama anapoamua nitembee na rafiki wa mume wangu, ndio hayo yanatokea. Na mwingine hayo yote hayapo. Yeye mwenyewe kama yeye, mume wake ndani anamtimizia kila kitu. Mpaka hata ile tendo la ndoa pia anapata. Lakini kwa sababu hajatulia, anakwenda anachukua nje. Hizo ziko nyingi sana. Kakangu, zipo nyingi. Kwenye familia zetu, hata sisi pia kwenye familia zetu yuko mtu analia kila siku na watoto wawili sio wa kwake. Lakini yeye kaamua mimi sitaki kuwatenga na walea mpaka leo na kila kitu wanaendelea kukua, sijui waje waharibikie baadaye. Ehe, kwa hiyo hiyo ni wewe mwenyewe mwanamke unajichukuliaje na unaishi vipi ndoa yako? Sijui umeelewa eh?
Nadhani sasa kwa matukio hayo kutokea na kuwa mengi, wababa wengi kulea watoto ambao si wa kwao, kuna haja ya mara baada ya mtoto kuzaliwa wazazi kwenda kupima DNA.
Kama hamjiamini, yani kama mmoja kati yenu, mara nyingi sana ni baba, mama ndo anabeba mtoto, baba yule sio mama. Baba kama unaona hujiamini, aisee, nenda tukapime bado mapema ili usipate uchungu. Sijui umeelewa? Kwa sababu huwezi kumlea mtoto kuanzia siku ya kwanza mimba imeingia mpaka na miaka 30 unaambia mtoto sio wa kwako. Unaweza ukajishuti. Unaona, au unaweza ukakoroga sumu ukanywa. Sasa huko usifike kama una wasiwasi, lakini nenda kafanye DNA. Kama una wasiwasi, nenda kafanye DNA. Ili uondokane na hii dhama.
Tumezungumzia swala la vile vile baadhi ya mama kutoa mimba labda kutokuridhika na vitu kama hivyo. Tumeona hivi karibuni Wemasepetu akifanya interview na mama yake na Steven Kanumba, na kuna baadhi ya maswali alimuuliza Wemasepetu, kuna baadhi ya majibu vile vile akaconfess kuwa alitoa mimba ya Steven Kanumba kama mara mbili. Hii wewe unaichukuliaje na kwa watu ambao wanatoa mimba unataka adhabu yao iweje kama mzazi, kama mlezi na vile vile una watoto mama?
Swala la kutoa mimba kwanza kidini hairuhusu. Hata katiba pia si hatuna katiba sisi ya kutoa mimba. Hatuna. Sasa lakini ndio hivyo Waswahili wanakwambia kwamba unafanya ujanani unajuta uzeeni. Ndio vitu hivi sio nani Wema peke yake vimemtokea. Na pia mimi Wema bado sijamkatia tamaa kwamba hatozaa. Bado binti mdogo. Yaani labda mpaka atakapofika miaka 50 huko kama tutakuwa tukimshuhudia ndio tutajua sasa huyu muda umeisha. Lakini hatakiwi kukata tamaa. Lakini sio kwamba alichokifanya ni kizuri, sio kizuri. Hata kama alishawishiwa afanye hivyo, lakini sio kizuri. Isipokuwa anatakiwa sasa asikate tamaa. Adili sana na madaktari. Yaani mpaka wamhakikishie kabisa kwamba wewe hapa hakuna. Lakini pia tunazo dawa zetu za asili jamani, tusizitupe, zinasaidia hizi. Dawa za asili zipo kabisa. Mimi kuna bibi mmoja yuko Morogoro. Huyo bibi mimi tangu namfahamu amewasaidia wanawake wengi mno. Sasa hivi sema amekuwa mzee sana, yani hata kutembea hawezi. Lakini nina ushuhuda kwa huyo bibi, watu wengi sana aliwasaidia. Ila yeye hajitangazi wala nini. Ndio vitu kama hivyo.
La kumshauri Mama Dangote labda na Baba Dangote, kwa sababu tumeona situation ambayo amepitia. Kama mzazi, unajua si kitu chepesi sana kuaccept kile ambacho Mama Dangote alikisema kwa Baba Dangote kuwa huu si mwanao. Ushauri kwa baba na kwa mama pia.
Yaani mama kwanza kwa kipindi hiki anatakiwa utulivu, na baba naye pia sasa hivi anatakiwa utulivu. Yaani wasichukue sasa mawazo ya mtu. Kama ni mimi ningeamua mimi ningefanya hivi. Mtu kama Baba Dangote anaweza kuwa kwenye wakati mgumu zaidi kwa sababu yeye ndo anaonekana kama boya sasa. Watanzania wanavyomchukulia. Yaani yule kumbe boya tu, ilikuwa analea mtoto sio wa kwake. Yaani astahamili. Kwa imani yetu sisi ya dini ya Kiislamu kuna dua unatakiwa usome nyingi sana ili moyo upate ubaridi. Kama nilivyokuambia, kuna mwingine namna hiyo anaweza ukakuta amelala hakuamka, kaishia usingizini kwa sababu ya stress. Stress kitu kimoja kibaya sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye sasa hivi yuko kwenye wakati mgumu. Hakuna mwanamume ambaye yuko kwenye wakati mgumu sasa hivi kama yule mzee. Yaani yule mtu anakuambia sasa hivi yule mzee yuko kwenye wakati mgumu, dunia kaibeba kichwani. Kila anakokwenda anajiona amevuka nguo, anatembea uchi. Yule mzee sasa hivi pale alipo. Kwa hiyo mimi ninachoomba mimi wawe na subira. Yule awe na subira na mama vile vile awe na subira vile vile. Hawatakiwi tena hawa wawe maadui. Labda sana sana kama ni mimi tuombane samani tu. Tujue jinsi ya kuishi, alafu pia tumwangalie na huyu ambaye ndo mlengwa mkubwa ambaye ndo Dangote mwenyewe. Kwa sababu hajaongea, lakini sijui ataongea nini. Sijui ataongea nini yani. Kwa sababu unakuta kama vile hayamuhusu, lakini kama yanamuhusu.
Lakini pia kama kioo cha jamii, lakini kama superstar wetu hapa, yani sijui ataongea nini, mimi sipati picha. Lakini kama ni mimi, aisee, mimi ningepiga magoti ndani na mwanangu, ingekuwa asili. Kama nilivyoenda kumzaa leba ndio ningefanya hivyo. Bana wewe, mimi nimemaliza.
Mamangu amechoka sana. Anyways, nikushukuru sana kwa time yako mama. Pole sana.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au chukua5.tz.